Yaani ndugu yangu wa miaka yote michezo yako kucheza na kioo hujaiacha tu, si ndio? Hebu twenzetu bwana, muda unaenda. Wewe muda wote tu umekaa na kioo hapo. Matabia yako bado hujaiacha, si ndio mzee? Hebu twenzetu bwana, nachelewa ameusafiri.
Eh bana, lazima uwe smart, unajua.
Hebu twenzetu. Vipi mbona?
Eh bana, unajua wife anapiga.
Sikilize, mtani.
Eh, salamu mke wangu.
Medi, tafadhali naomba uniambie uko wapi.
Ah, niko huu mtaa wa kina Fadhili Mshindo.
Sawa. Nilikuwa nakuomba nyumbani sasa hivi, kuna tatizo. Tena muda huu. Sihitaji uchukue hata sekunde 5 kufika hapa.
Lakini mke wangu, usingejaribu tu kuniambia kwenye simu kuna tatizo gani bwana?
Hivyo unanielewa? Unapenda matatizo eh? Unapenda ugomvi na mimi? Nimekuja, nahitaji niongee na wewe, sio kwenye simu. Umenisikia? Sasa hivi naomba uje nyumbani, umenielewa? Nadhani utakuwa umenisikia. Sihitaji matatizo na wewe Medi. Tafadhali njoo nyumbani.
Nakuja sasa hivi.
Vipi mbona umetaharuki mara moja inakuwaje?
Wife amerudi sasa na jinsi anavyozungumza sio kawaida yake. Nahisi nyumbani kutakuwa kuna tatizo yani.
Kuna tatizo wapi bro? Wewe ujue mama mtu. Alafu mama mtu alitoka kwa muda. Leo ndo amerejea nyumbani. Hapo hamna tatizo lolote. Mimi nahisi labda itakuwa mama mtu amekumisi tu. Unajua? Naona karudi sasa hivi tu, sasa hivi simu zimekuwa tele. Hamna lolote na kishaluala wewe. Mimi na yote michezo yetu aina hii, aina moja. Mimi nakujua wewe. Hapo hamna problemu yoyote. Wewe nenda kakinde tu. Unajua? Poa ndugu yangu. Mimi ngoja nifike home. Ila muda sio mrefu nitarejea, na nikirejea najua utanisaidia kazi kulifanyia kazi ili swala langu. Maana siko sawa. Si umenielewa ndugu yangu? Wewe nenda kalifanya jambo lako, nenda kakinde. Haya ndugu yangu, wewe na Manula tena hiyo.
Ah.
Hapo kusikiza hafanyaje? Poa mzee.
Medi, kwa nini? Nimekukosea kitu gani mimi mpaka unanifanyia haya? Najiona mjinga sana kwako, najiona mpumbavu sana kwako Medi. Mbona mimi mume wangu nakupenda, kila unachokihitaji nakupa. Kwa nini iwe kwako wewe? Unaonekana mstaarabu sana, pole, mcheshi, Kila mwanamke ana ndoto ya kuwa na mwanaume kama wewe. Lakini kumbe vyote hivi unaniigizia, sio?
Unajua mke wangu, nashindwa kuelewa kitu kimoja. Hii picha ni ya rafiki yangu Mshamu. Kwa hiyo nahisi atakuwa ameidondosha kwa bahati mbaya humu chumbani. Na nilishindwa kukwambia, alikuja rafiki yangu Mshamu na nilimkaribisha ndani. Kwa hiyo kwa bahati mbaya nahisi aliiangusha.
Mshamu, Rafi.
Mwanangu, unamfahamu mshikaji?
Hata mimi mwenyewe simjui.
Wewe?
Hapana, simfahamu.
Dada, huu unamfahamu?
Hapana, simfahamu.
Sasa tutamsaidiaje? Tumesimama tu muda mrefu hivi. Tutafanyaje?
Kwa nini isiwe ya kwake yeye, iwe ya mwanamke? Chumbani kwangu, kitandani kwangu. Mimi ungeenda kufanyia hata nje babangu. Somo. Yaani nimekuondoka kidogo tu unaleta mwanamke ndani. Medi, ewa, iko wapi thamani yangu kwako? Mbona umenishusha sana thamani yangu? Kwa hiyo ndo mzuri sana kuliko mimi. Anakujali sana kuliko mimi.
Nisikie mke wangu, labda tuepushe mlolongo wa maongezi. Halafu mimi siwezi kufanyia kitu kibaya. Mi siwezi kumleta mwanamke ndani ya chumba chako wewe ambacho tunalala sisi wawili. Mke wangu, mi nakuheshimu sana. Nikuthibitishie kitu kimoja kwamba huyu sio mtu wangu, mimi anihusu. Ngoja mimi nimpigie simu Mshamu alafu umsikie kwa sauti yake. Hii picha hii sio ya kwangu, mi siwezi kumleta mwanamke humu na kuheshimu. Mi naijua heshima ya ndoa, mke wangu. Na kupigia simu ili umsikie mwenyewe. Siwezi kukufanyia hivyo hata siku moja, mke wangu. Subiri nimpigie umsikie. Siwezi kukufanyia kitu cha ajabu iko mke wangu hata siku moja. Yaani siwezi.
Mbona simu yake kama inaita? Simu yake kama inaita.
Halo.
Hello? Mshamu.
Samahani brother, mwenye simu hii amepata ajali na kwa bahati mbaya amefariki. Kama we ni ndugu yake, tungeomba uje hapa kanisani.
Sawa. Imekamilika hiyo. Mpanga milaghai. Mnidanganye. Mcheze michezo yenu michafu. Aya, amekufa. Kingine nini utanidanganya tena mimi?
Sikia mke wangu. Kiukweli Mshamu mimi nilikuwa naye na taarifa hizi ni za ukweli.
Wewe ndio kunifanyia kwa hivyo mimi? Nikupe nini wewe? Nikufanyie kitu gani hasa ili kusudi wewe mwanaume uridhike? Mbona mimi nimejitoa kwa hali na mali. Kila unachokihitaji kwa wakati nakupa. Kitu gani? Naomba. Nakuomba na ninakuomba tena. Mlango ulioingilia ndio unaweza kutokea nao. Sihitaji nikuone katika macho yangu wala katika hichi chumba changu. Umenisikia? Ulionifanyia baba yenyewe anatosha. Mbona ulivyo na unaonifanyia mimi ni tofauti? Unaonekana ni mstaarabu, kumbe ni kijana mshenzi wa tabia wewe. Toka. Mlango ulioingilia ndio naomba utoke nao huo huo. Hivi unanielewa ninachokiongea?
Ajmina bana.
Ushai kuona upande wangu wa pili? Ushai kuniona mimi niko na kukasirikia kukufokea? Sasa usitake kujua undani wangu baba, naomba utoke.
Mke wangu, tukae basi tuongee bana.
Hivi Medi. Medi, naomba utoke.
Sasa Ajmina, tuongee.
Ondoka.
Ajmina.
Sitaki. Ondoka.
Sema unajua nini ndugu yangu Medi? Kuna kitu upande wangu bado hakijakaa sawa. Nilivyotengana na mama mtu wangu, sasa hivi nafika takriban miaka 2. Katika kumfuatilia kiundani, sehemu alikuwa anaishi mwanzo Vikindu, nimeambiwa amehama, amehamia Chamazi Magengeni. Sasa hivi kutokana bado na mizunguko yangu mkoani, na nikimaliza mzunguko wangu nitakuja hapa kumfuatilia. Hii ni picha yake.
Mzuri mashallah.
Shemeji yako.
Vipi mjukuu wangu? Mbona uko hivyo? Eh? Mbona upo sawa? Unaumwa?
Hapana bibi.
Kumbe nini?
Niko sawa na wala sio. Nyumbani kwangu
Kuna nini?
kumeharibikiwa bibi.
Umeharibikiwa nini?
Kiufupi mke wangu.
Amefanyeje?
Ni vyema na busara bibi tuzungumze nikiwa mimi, wewe pamoja na babu.
Sawa.
Medi, hivi haya unaoongea ni ya ukweli? Kwamba ninayemuona hapa kwenye picha hauna mahusiano naye kweli? Maana mkeo si mtoto mdogo, na kama ulivyotuambia kwamba mkeo kaiona chumbani kwenu na kulala. Je, haya maneno ni ya ukweli?
Babu, nadhani unanielewa vizuri sana, na katika maisha yangu sije kukuongopea hata siku moja. Kila itwapo leo huwa namuomba Mungu aniepushe na dhambi ya kukuongopea wewe, na kama kungekuwa kuna ukweli, basi ningekuita wewe ili tuzungumze kiume. Babu, wenyewe wanasema ujana ni maji ya moto, ukikosea tu kuyaepua yatakuunguza. Lakini mimi niko makini sana na maji hayo. Namheshimu sana mke wangu, maana nampenda Ajmina tangu ni moyo sije kumsaliti hata siku moja. Babu, mimi najua maumivu ya ndoa jinsi yanavyokuwa. Huyo mwanamke ambaye mnamuona hapa, mimi simjui, sina mahusiano naye, na nimekuja hapa, naombeni munisaidie mukazungumze na mke wangu. Nyinyi mnajua maisha ambayo naishi na Ajmina, sina chochote, yeye ndo tegemezi langu. Kwa hiyo huu unaosema hapa ni ukweli tosha, naomba mnisaidie.
Basi sawa. Mimi na mke wangu kwenda tukaongea naye, na kile kitakachotokea basi tutajitahidi kutengeneza utaratibu wa kuimaliza hili tatizo. Sawa? Eti mke wangu.
Ni sawa. Tutaenda mjukuu wangu, mimi na babu yako. Ila Unapoficha ukweli ndipo unapoongeza, na isiwe kama mwizi anaiba kisha.
Basi nafikiri tumeelewa.
Nendeni. Ani. Nimwambie niondokeni, fanyeni msafara. Kinachowakalisheni hapa nini?
Lakini bibi, kuambie ukweli kwamba mjukuu wangu hawezi akaongopa. Hawezi kuongopa.
Wewe mzee wewe. Kwa hiyo unamtetea mjukuu wako, si ndio? Kwa hiyo kwa uchafu alionifanyia unaamua kumtetea mjukuu wako. Mmemtuma? Kwamba mjukuu wenu ni malaika, kakamilika kila kitu. Hawezi kunikosea, si ndio? Hawezi kuwa na mtu mwingine, hawezi kuwa na mambo yake binafsi, si ndio? Baba, nakuheshimu. Naomba heshima ifuate mkondo wake. Naomba nitoke. Hivi babu, mfano angekuwa bibi ndo anakufanyia kama mjukuu wako alivyonifanyia mimi. Yaani chumba anakeka kama dangulo. Ungekuwa unajisikiaje? Nendeni. Wasalimieni huko mnakoenda.
Haya, tunaondoka.
Nendeni. Mmekaa mnafadhilika mfadhiliki.
Sawa.
Mpendwa vipi nyinyi? Hamjui kama amefanya makosa? Nyinyi ni watu wa aina gani? Mimi nilijua mmekuja na busara, kumbe mmezidi tu kunitibua. Ah!
Mume wangu, nakwambia hapa nilipo nimechanganyikiwa leo, tena nimechanganyikiwa kweli kweli.
Umechanganyikiwa nini sasa?
Hivyo haya aliyofanya mjukuu wako mazuri eh? Shazi mimi na mtoto mzuri mtaratibu, mimi alikuwa ananijali. Leo kwenda kuyafanya matendo hata hayafanani, tunaenda kule anatufukuza kama mbwa koko.
Sikiliza mke wangu, na kukatalia kata kata 100%. Mjukuu wangu Medi hawezi akafanya kitu kama hicho.
Kwa sababu gani asifanye?
Kwani sinamjua? Medi hawezi kufanya kitu kama hicho.
Wewe unamtetea na mimi usinione hiki kichwa, eti hichi kichwa sio kichwa. Mvi hii haioti kwenye ukuta, inaota kwenye kichwa. Najua kila jambo. Wewe unamtetea mjukuu wako,
Sikiliza mke wangu, mvi sio tija. Unaweza ukawa na mvi ukawa zuzu vile vile. Sio mvi. Wapi wangapi wameona mamvi hapa tunaona wanafanya vitu vya kavirondo kabisa. Sema yule unataka kumtetea yule ndio kenge. Unaambia kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Yule kenge.
wewe unamtetea. Na uliona toka lini kesi ya nyani umpeleke ngedere? Hiyo kesi itakuwa kesi.
Sikiliza mke wangu. Iki kichwa kinafikiria mengi. Kinafikiria mengi mke wangu. Na kuna kitu tamwambia Medi ili akae vizuri. Tazama basi, huko tulikotoka tumevurugwa. Tunakuja hapa tunataka tukusanye tena mbu kibao hapa. Nikisema mbu nafikiri utakuwa unanielewa. Au sio bana? Sasa wewe sio unanipinga pinga, mimi ndio mmeo. Na hilo swala la mvi unalolizungumza wewe, mvi sio tija. Unaweza ukawa na mvi ukawa zuzu vile vile. Kinachotakiwa akili kichwani. Na wewe usinipande kichwani, nini kichwani wewe? Nitakutwisha ngumi siku moja wewe. Maana wewe unataka kunipanda bana. Twende zetu nyumbani, tutaongelea nyumbani kule.
Nisikilize. Halafu tukaenda kuongea nje.
Hakuna cha kusikiliza hapa.
Atarudi na kuuliza.
Ajimina, mambo. Binafsi sijaja hapa kwa nia mbaya, nimekuja kwa nia njema tu. Nimesikia kwamba umegombana na mumeo, Lakini pia Jimina, wewe unafahamu kwamba ni jinsi gani mimi ninavyokupenda na nimekufuatilia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tafadhali, ningeomba hii kwangu iwe kama nafasi ya kunipokea.
Umemaliza?
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua sio kila mwanaume mweupe anayeng'aa basi na tabia yake ikawa safi. Hapana. Hebu tazama mmeo jinsi ambavyo amekufanyia. Amekutia aibu mpaka kwa shoga zako. Lakini mimi sipo hivyo. Mimi nina nia njema kabisa na wewe. Kwa hiyo tafadhali naomba nipe nafasi mimi.
Narudia tena, unaweza kuondoka.
Ajimina, tafadhali narudia tena, mimi nakupenda tena kwa dhati. Hebu fikiria Jimina, ni mwanaume gani asiyejua kukataliwa? Unanikataa mara ya kwanza na kufata, mara ya pili, mara ya tatu, kweli? Unajua mimi nakuhitaji kweli Jimina, sihitaji kukuchezea. Kuna wakati moyo wangu unajisikia vibaya, kwa nini? Yaani kwa nini wanaume wenzangu wanafanya hivi? Jimina, ina maana mama samaki mmoja akioza ni wote. Ha? Hebu tafadhali rudisha moyo nyuma.
Hivyo unanielewa ninachokiongea? Hujui kukataliwa eh? Wewe umekuwa king'ang'anizi sana. Hmm? Mara ngapi nimeshakwambia sikupendi? Hmm? Sikutaki. Hauna nafasi katika moyo wangu.
Jimina, kama ungetumia hii nafasi vizuri ya kutafakari, kwanza unanikataa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu na kufuata. Hujui na nia na wewe ya dhati.
Hivyo unaijua nia ya dhati wewe? Nia ya dhati kwa mke wa mtu? Wewe. Narudia tena. Sikupendi, sikuhitaji, hauna nafasi katika moyo wangu. Moyo wangu una nafasi ya mtu huyu, ni Medi peke yake mume wangu na sio mwanaume mwingine. Hmm? Hivi hujui kukataliwa eh? Huyu aliyekutuma. Narudia tena, aliyekutuma. Mwambie milango yangu mbizi.
Jimina, sawa.
Hakuna mtu mwingine mwenye nafasi katika moyo wangu zaidi ya Medi mume wangu. Umenielewa eh?
Sawa. Ila sawa, mimi nitaondoka. Lakini jaribu kufikiria. Na hakuna mtu yoyote aliyenituma. Labda mtumishi wa kwanza na wa mwisho ni moyo wangu. Sawa, nashukuru.
Aliyekwambia ana shida ya kupendwa ni nani? Sihitaji mwanaume mwingine tofauti na mume wangu. Sihitaji. Ah!
Medi mjukuu wangu, nina kitu kichwani kwangu nataka kukuambia. Naomba unisikilize kwa makini. Hili swala limekuwa zito hivi sasa. Mkeo kawa mbogo kweli kweli, na unaujua umuhimu wa mkeo kwenye familia yetu. Sasa basi, kinachotakiwa hapa sasa hivi, maana hakuna jinsi, kinachotakiwa umtafute yule mama mwenye picha ile, wenda atalimaliza tatizo hili au kulitatua tatizo hili, vinginevyo sio. Tafute kabisa.
Sawa babu, mimi nimekuelewa, lakini kila nikifikiria naliona hili jambo kwangu ni gumu sana, ila sina budi kukabiliana nalo. Wenyewe wanasema maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Nampenda sana mke wangu na kiukweli siko tayari kumpoteza kwa jambo ambalo sio la ukweli. Najua ni ngumu kumtafuta mtu ambaye huna mawasiliano naye, na ninachokumbuka mimi kwenye kumbukumbu zangu ambazo marehemu aliniambia, na ukumbuka mtaa tu ambaye alikuwa anaishi huyo mwanamke.
Si hapa hapa Dar es Salaam? Basi mtafute.
Brother, huyu mdada mimi simfahamu na sijawahi kumuona kwenye mtaa huu. Alafu isitoshe mimi ni mgeni toka nihamie na mwezi tu hapa, na shughuli zangu mimi ni kutoka asubuhi kurudi jioni. Kwa hiyo simfahamu kabisa na wala sijawahi kumuona.
Bana, mimi niseme ndugu yangu asante sana kwa ushirikiano wako. Mimi niseme shukran.
Sawa, lakini pia usichoke kumuulizia kwa sababu kama simfahamu mimi, wapo ambao wanamfahamu. Kwa hiyo ungenyelea kumtafuta.
Basi sawa bana, asante sana.
Okay.
Siku njema. Asante. Dada za saizi
Safi, habari yako?
nzuri. Samani,
Bila samani.
kuna mdada nilikuwa namuulizia huyo, sijui utakuwa unamfahamu.
Hapana, sijai kumuona. Kwani nani yako?
Ni shemegi yangu.
Vipi kuna ipotea au?
Hapana, hajapotea, namtafuta tu, na shida naye.
Basi mimi sijai kumuona. Ila ulizia mitaa ya kule unaweza kumpata.
Asante sana.
Haya, karibu.
Shukran.
Haya.
Matunda. Matunda, matunda, matunda. Kula matunda kwa afya yako. Mama Aisha, nije hapo. Sikopeshi lakini leo. Nakuja hapa lakini sikopeshi.
Bana, balia samani.
Aha.
Kuna shida hapa, naomba unisaidie. Sijui udada utakuwa unamfahamu.
Huyu demu mimi namjua vizuri. Namsoma huyu namwitaga Sniper. Si unajua zile? Huyu demu yeye ndo yeye unamjua vizuri, anaitwa Sniper mwanangu, namsoma vizuri. Sema huyu demu wewe wa nini? Kwa sababu huyu demu ninavyomjua mimi huyu. Huyu mzee wa madili unamjua vizuri huyu. Huyu mzee wa madili kishenzi huyu tunamuitaga Sniper.
Mi udada ni shemegi yangu, kwa hiyo kidogo nina tatizo, kwa hiyo namtafuta kwa ajili ya kusolve tatizo langu. Yaani ni shemegi yangu, ni shemegi yangu.
Shemeji yako. Oai, oai. Ni shemeji. Oa, acha umango wewe, wewe unazingua wewe. Huyu demu mimi namjua vizuri. Yaani namsoma ile ile huyu demu mwanangu ule mimi namjua, tunamuitaga Sniper. Huyu mzee wa oe, huyu mzee wa madili. Huyu mwanangu kama nitakutana naye wewe nichekeche tu vizuri. Nipangilie tu bwana, naenda kukutana naye na madili fulani. Wewe una wewe demu na si huyu namjua vizuri huyu demu huyu ndo huyu tunamwitaga Sniper. Yaani namjua vizuri ba mdogo.
Sasa unamjua sawa, mi shida yangu ni yeye. Kwa hiyo unaweza ukanielekeza nikaenda, nina shida mzee.
Wewe ba mdogo nisikilize bwana, hapa mjini, si unajua hii town mzee, hii ndo bongo.com, si unajua? Usilete unywanywa. Mwanangu mimi hapa wenyewe nishakupangilia. Mimi mwanangu hapa kuniuliza tu buku mbili. Nikitaka nikupeleke mwanangu 10,000. Kuelekeza mwanangu kama unapita hivi unakunja hivi kushoto kulia, unapandisha bonde shilingi 5,000. Kwa hiyo jichekeche kama unaingia miteni yangu nikupeleke haina hiyo. Ugaigai.
Wewe si una uhakika unapajua anapoishi mwanamke?
Babu. Dem si ndio huyu unamtafuta yeye?
Sawa, isiwe kesi. Sikiliza, kwa shida aliyokuwa nayo, mimi nitakupatia buku 10. Twenzetu.
Au sio? Ah, chekecha sasa Malinda baba mdogo tondoke.
Bwana yeye.
Sasa sikiliza mwanangu. Unaona kama una shida. Una shida kinyama. Yaani mwanangu unaenda kupiga hela ndefu unaonekana kunzidi hadi mimi ila baridi.
Hamna.
Wewe umempata. Uende kupiga hela yeye? Uende. Wenzetu ba mdogo. Hii ndo bongo ba mdogo.
Yaani hapo umempata. Mimi ndo kontawa hizo. Sasa hapa tushafika. Sema kimazingira kama nilivyokupanga mwanzo. Tukija hapo tukanyaga pakati mazingira yote naingia ndani na kumstua mimi. Si unajua zile? Kwa sababu sisteri mtu wa milonjo mengi, si unajua eh? Si unaelewa? Kwa nitakuwa mimi niingie ndani nije nimlete hapa kati muonane, mambo mengine yaishe. Kwa hiyo nisikilizie tula. Tula shega eh. Wewe dada sister.
Odi. Odi. Za saizi. Ah, asante sana. Samani,
Bila samani.
kuna mtu hapa ameingia ndani, amenikaa muda mrefu sana. Sasa tangu aingie humu ndani, sasa hivi zinafika dakika 10 hajatoka. Kwa nimekuja kumuulizia yani.
Unajua nini kakangu, mimi sijui unamzungumzia kijana gani kwa sababu humu ndani tunaishi wote wanawake. Yaani vyumba vyote hivi unavyoviona tunaishi wanawake watupu, wote hatuna wame, wote ni mabachela. Sasa sijui unamzungumzia kijana gani aliyeingia huko.
Yaani ni kijana fulani hivi tumekutana sehemu mtaa wa kati hapo. Kuna shida ninayo. Sasa ameniambia kuna mtu anaishi hapa. Kwa ameingia ndani naona amechelewa.
Labda ungeniambia anaonekanaje?
Ni mfupi hivi, mnene kidogo, hana unene wa hivyo. Umeelewa? Ukiangalia kichwani mwake ana dread, alafu amevaa mzula, ana chain.
Mweusi.
Mweusi ndio.
Konokwa huyo. Huyo konokwa kakaangu. Mimi sijui umekubaliana nini ila umepigwa. Umepigwa. Unaona hii nyumba? Huu ni mlango wa mbele. Alafu kuna mlango wa uani. Ina maana kama ngombe umsubiri hapa, yeye kashaondoka katokomea. Alafu sio wa kwanza. Watu wengi sana anaweka hapa anawagandisha yeye huyo. Hiyo ndo michezo yake.
Unajua watu wengine sasa kwa nini anafanya hivyo wakati kama angekuwa hamjui huyo mtu ambaye ninayemuulizia angesema tu.
Ndo hivyo ndo kazi yake naye inamweka mjini. Yaani hiyo ndo tabia yake. Kwa hiyo pole sana.
Sawa, samani. Unajua yote yametokea kwa sababu ya huyu dada. Mimi namtafuta ni shemeji yangu huyu, naye ameniambia anaishi hapa. Labda ni kweli anaishi hapa.
Hapana. Humu ndani kwetu hakuna mtu namna hiyo. Kwanza simfahamu.
Basi sawa. Mimi niseme asante sana.
Aya, karibu.
Haya.
Pole sana.
Asante pia.
Kwa makini.
Haya, sawa.
Ah, karibu. Konokwa. Kwa anakuwa na michezo ya ajabu ajabu hivi. Sasa ndo nini hivi anavyofanyia watu anakuja kutusumbua sisi hapa. Ndo age makini siku nyingine mjini hapa mtu mjui unampa hela sio unampa nini?
Lee. Mambo.
Poa, inakuwaje?
Safi, nimekuletea leo vitu. Kitu chenyewe. Umeona ndizi?
Sasa unajua bi mkubwa, wewe unajua vitu ambavyo mimi natumia, si ndio? Sasa unanionyeshia ndizi, hamna kwani leo vitu vyangu ndani.
Hivi kwani Lee, una upungufu wa vitamin C? Maana wewe kuto kucha ni machungwa, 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 machungwa. Una matatizo gani?
Unajua nini? Mtu anakula kile kitu ambacho amezoea. Umeelewa? Alafu wewe mwenyewe umenizoesha kuniletea mimi matunda, si ndio?
Ehe, hapo sasa kwenye kukuzoesha. Subiri. Leo nina vitu vizuri. Usinione hivi. Simuona embe hili lilivyo zuri.
Sikia mama mtu, sikia mama mtu. Tufanye leo haikuwa riski yangu. Wewe unajua kabisa Lia anatumia machungwa.
Mimi situmii hivi, ningekuunga mkono kweli. Sema nini? Usiwaze, kesho nao usiku wewe pita.
Hivi Lee, kwa jinsi sasa hivi machungwa yalivyopanda bei, ningekuletea wewe hapo ungeniungisha.
Ha? Tunanunua tu, usimnakiri mtu dada, sikufiche. Usimnakiri mtu kwa kumwangalia usoni. Mimi nanunua.
Ulivyokabaili hivyo. Haya, mimi ni mrembo.
Wewe fanya hivyo. Fanya hivyo mama mtu. Usiwaze.
Nitauza tu. Unanionaje?
Mimi najua hilo, mimi najua sana. Sema ndio hivyo yani, wewe zingatia hivyo. Kesho ukipita leo siku. Au vipi?
Haya bwana. Bye.
Poa poa.
Bana fundi za saizi.
Safi. Karibu.
Asante sana. Bana samahani kidogo. Kuna hii picha ya bidada, sijui utakuwa unamfahamu.
Samahani. Ni nani yako?
Ni shemeji yangu tu.
Sawa. Iko hivi. Hakuna tatizo lolote ambalo litatokea.
Hamna brother, niamini kweli hamna.
Okay. Huyu sister mimi namfahamu. Namjua huyu sister. Nimuuza matunda na mboga mboga. Na si muda mrefu nilikuwepo naye hapa. Labda mmepishana kidogo tu kwa sababu ametoka njia hii, amenyoosha hii. Kama utakuwa sharp kidogo yani, unaweza ukampata huyu sister. Jaribu kwenda hivi alafu chukua na hii picha muoneshe mtoto, hata mtu yeyote ambaye unamkuta huko njiani wewe muoneshe tu. Fanya hivyo bro.
Bana, asante sana. Umeniambia kwamba amepitia mtaa huu, si ndio?
Matunda matunda. Mboga mboga zinapita.
Stella. Stella. Samahani. Mimi naitwa Medi. Najua kama haunifahamu, ila mimi ni shemeji yako.
Umenifahamu vipi? Na wewe ni shemeji yangu kivipi?
Usijali, utanielewa tu Stella. Nahisi sio busara kuzungumza maeneo haya, ila nitafurahi sana kama utanipa nafasi ya kuzungumza na wewe. Stella, chanzo ni hiyo picha ambayo unaiona hapo. Kiukweli kama utanisaidia na utatumia busara, nitashukuru sana.
Usijali shemeji yangu, nitakusaidia, wala hamna tatizo. Cha kufanya wewe nikutanishe tu na mke wako. Kitu cha kwanza, nashukuru Medi kwa kumtambulisha mke wako. Una mke mzuri, anavutia na amependeza pia. Jambo la pili nikupe pongezi mama mtu. Una mume mzuri sana, mwenye kujali familia yake, anayeipambania familia yake, yaani hatamani kukupoteza hata kidogo. Emfikiria, amenitafuta mimi mwenyewe kupitia picha yangu. Sio kazi rahisi. Hana namba yangu wala hana chochote zaidi ya picha tu, lakini akahakikisha mpaka amenipata. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani anavyokupenda na kukuthamini. Unajua katika haya maisha kuna wanaume wa design mbili, mwenye kujali na asiyejali. Ila kuna wengine ambao wanajali na bado wanafanya maovu yao, na kuna wengine hawajali kabisa. Lakini wewe umebahatika, unaye ambaye anajali. Nisiwapotezee muda wenu, Niende moja kwa moja katika kilichonileta hapa. Mimi ni mpenzi wa Medi. Oh, samahani sana madam. Nilipokuja wakati ulipokuwa umesafiri, kwa bahati mbaya nilisahau picha yangu nyumbani.
Wewe hivi una akili wewe? Tangu lini mimi na wewe tushakuwa na mahusiano? Nimekutafuta kwa ajili ya kunisaidia ndoa yangu. Wewe mimi na wewe tumekutana wapi? Wewe si ni shemeji yangu? Unaenda kuniharibia mbele ya mke wangu. Tuna mahusiano mimi na wewe tangu lini? Sikia, mimi nampenda mke wangu ndio maana nimekutafuta wewe shemeji yangu. Wewe vipi? Tunajuana mimi na wewe tangu lini?
Unajua nyi wanaume ni watu wa kujisahau sana. Unajisahau sana. Ina maana umenisahau? Niangalie. Niangalie vizuri. Medi, kipenzi. Lazima unanifahamu. Ukumbuki? Kumbuka kidogo. Mimi ndio Stella, muuza matunda.
Bana, tafadhali naomba unigee changu.
Wewe mboi vipi wewe? Hii bongo ba mdogo, wewe unataka chako kipi yani?
Kivipi vipi yani? Si nimekupa 10,000 yangu wewe? Please, naomba unirudishie pesa yangu.
Wewe mboi, tusidaiana jua kali ba mdogo, utashuka mnyororo hapa tutakuja kuuana bure ba mdogo. Wewe hii bongo nimekukaribisha bongo, unajua zile? Kwa vunga.
Kwa hiyo unasema unipi?
Sio sikupi, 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 sikupi.
Bwana, nigee changu.
Kaka. Kaka, samani.
Ah, bila samani dada.
Nimekuona unapigana na Konoka, vipi unamdai? Maana sisi ni wenyeji hapa na Konoka tunamjua vizuri tu. Kwanza ni mkorofi, halafu ni mzurumati sana. Na ndio maana nakuuliza kwa sababu mimi ndio kwanza nakuona leo.
Ndiyo namdai, lakini mimi naye tayari tumeshamalizana.
Sawa, haina shida. Maana nikaona nije kukuuliza kama kuna tatizo unaweza kuniambia, kwa sababu nakuona kabisa kuna shida unayo.
Ni kweli nina shida, ila usijali tu. Nashukuru.
Sawa, haina tatizo, pole lakini.
Haya, asante sana.
Haya, sawa.
Hivi we Stella, kwa nini unataka kuniharibia maisha yangu? Kwani we ni nani? Unajua tangu jana na kuwaza wewe na kukufikiria wapi tulionana. Mimi wewe sikujui. Halafu nimekutafuta kwa ajili ya msaada wako nisaidie. Kama kukuona nilikuona jana. Na nilikutafuta kwa sababu nina shida, nina ugomvi na mke wangu kuhusu picha yako wewe. Halafu we ni shemegi yangu. We ni nani?
Hivi unajua Medi, huwezi kubadilika yani. Toka zamani hiyo ndo tabia yako. Kuja sehemu bila kusalimia. Sijui hata lini utabadilika.
Stella, usinivuruge akili yangu bwana. We ni shemegi yangu. Nilikufuata kwa ajili ya msaada wako kwangu, sio kitu kingine. Tafadhali. We ni nani Stella? Na kwa nini jana umesema mimi nawe tuna mahusiano mbele ya mke wangu? Kwa nini?
Medi, unaongea sana, tatizo lako. Usipende kuongea sana. Sipendi hivyo unavyoongea ongea sana. Kama unahitaji kujua ukweli, ninapaswa unifate. Halafu mahensam kama nyinyi hamtakiwi mwe mnalalamika.
Bibi, mimi nadhani tutakuwa tumeelewana. Naomba atakaporudi mjukuu wako Medi, mwambie nahitaji talaka yangu na sio kitu kingine.
Haji Mina, mbona kubali tu yaishe, tukae chini tuyamalize.
Unajua mimi na Medi tangu tuoane tuna miaka 2 sasa kwenye ndoa yetu. Hajawahi hata kukuta message ya mapenzi katika simu yangu. Sembuse hichi alichokifanya, kanifanyia jambo baya sana. Sikutegemea.
Ndiyo kweli kakukosea, lakini ninachohitaji tukae chini tuyamalize. Msamee mwenzio.
Na kuheshimu. Na sijawahi kuvunja heshima hata siku moja. Chengine, atakapokuwa anaandika hiyo talaka, naomba nyie muwe mashuhuda wa talaka hiyo. Ni hayo tu. Kwa heri.
Hapa sasa mimi nitafanyaje? Nimsikilize nani? Nimsikilize mjukuu wangu? Mjukuu wangu anakataa, sio kweli. Yeye kang'ang'ana, watajuana wenyewe.
We Stella, kitu kibaya hutoweza kunisahau katika maisha yako.
Acha kunitishia katika vitu ambavyo unajua dhahiri haviwezekani. Kwa hiyo unapenda zaidi jela kuliko mkeo. Hivi ukinidhuru mimi ni nani anaweza kukusaidia shida yako? Acha hasira zisizokuwa na faida Medi. Usiwe kama askari mzembe anayemiliki bunduki na wala haitumii. Nifuate. Unatakiwa uwe mvumilivu Medi, na pia jaribu kurudisha kumbukumbu zako nyuma. Kwani ulipoachana na mimi ulipata ajali mpaka imekupelekea umenisahau kabisa? Kesho nitakuonyesha uthibitisho wa mimi na wewe tulikutana wapi. Kuwa tu mvumilivu.
Hello mjomba.
Halo, kwema huko?
Kwema tu za huko.
Uko salama?
Samahani mjomba, kuna kitu nilikuwa naomba nikuulize. Hivi kabla sijaoa, Miaka 3 iliyopita nishie kupata tatizo la kupoteza kumbukumbu?
Tatizo la kupoteza kumbukumbu? Hapana mjomba. Dadangu amekuzaa salama usalimini. Kwani vipi, kuna tatizo lolote huko?
Mjomba, tatizo lipo, lakini nilikuwa naomba nikuelezee tatizo langu baada kuweka mambo yangu sawa nyumbani kwangu.
Basi inshallah usisite kunijuza kama kuna tatizo lolote huko.
Sawa mjomba.
Haya.
Stella, wewe ni nani? Bibi, unatoka wapi?
Natoka nyumbani naenda gengeni. Ni vizuri kwa sababu Ajimina alikuja nyumbani kuleta ujumbe. Ajimina anadai talaka.
Talaka bibi?
Anadai talaka na amesema kusema talaka hiyo wakati unapoandika mpaka unamkabidhi. Mimi babu yako tuwe mashuhuda wa talaka hiyo. Hivi mjukuu wangu, mbona unatuchanganya eh? Wewe umetukatalia, tumekuuliza we vipi, ukasema mimi hapana, sina mahusiano naye, wewe rafiki yangu, sijui ulifanyeje. Anakuja yule mwanamke mbele ya mkeo anathibitisha kusema wewe una mahusiano naye. Sasa leo unafanyaje ndugu yangu? Maisha ya bananga sasa nashindwa. Umelikoroga unashindwa kulinywa, si ndio? Utajijua mwenyewe.
Mama, mimi kwa sasa ninachokidai ni talaka yangu tu na sio kitu kingine. Kwa sababu mwanamke mwenyewe amekiri kwamba yule ni mtu wake. Japo yeye amekataa. Hata siku moja mwanaume hawezi akakubali kwamba anafanya makosa. Na ndio Medi alichonifanyia. Sasa ninachokwambia tu kitu kimoja mamangu. Nitakuja kumfanyia tukio ambalo nadhani naye atakuja kufurahia hili. Nitalipiza kwa alichonifanyia. Nakutakia mchana mwema mamangu. But kitakachoendelea nitakujulisha. Kama nilivyokuambia, kuna kitu ambacho nahitaji kufanya mimi na wewe ili kumuumiza mume wangu.
Kitu gani hicho?
Nahitaji mimi na wewe tuwe wapenzi.
Sawa, nakuelewa.
Ajimina.
Wewe mwanangu vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh. Bila shaka unanikumbuka au sio?
Ndio nakukumbuka.
Okay. Nilikuwa napita pita hapa mtaani kidogo, si unajua maeneo yangu. Pita pita nikaona mbali nikakuona kama mtu fulani kafumba afu jua kali. Nikucheki vizuri kikungaza kwenye kioo kana kujua yani. Nikaona bwana nikusogelee karibu. Na kweli nakujua. Sema sijakuelewa vizuri, una tatizo gani?
Bana, yule mwanamke ambaye nilikuwa namtafuta kwako mpaka siku ile tuliokutana, kuna kitu ambacho kimetokea. Mimi yule ni shemegi yangu. Kiukweli kama utanisaidia na utatumia busara, nitashukuru sana.
Usijali shemeji yangu, nitakusaidia, wala hamna tatizo. Cha kufanya wewe nikutanishe tu na mke wako. Nisiwapotezee muda wenu, niende moja kwa moja katika kilichonileta hapa. Mimi ni mpenzi wa Medi.
Do. Pole sana. Hiyo noma kweli yani. Sasa hebu wewe umefikiria nini yani? Au unahitaji kufanya nini sasa?
Kiukweli brother, mpaka sasa hivi sijajua nini nafanya. Ila asante sana. Basi jaribu kutumia busara na hekima. Kitu gani ambacho unataka kufanya? Mi yule Stella sio mwanamke wangu, mke wangu. Yule kweli amekiri kwamba mimi nina mahusiano naye mbele yako, lakini sina mahusiano naye. Mi Stella ni shemegi yangu. Kutwa na tangatanga kwa ajili ya kumtafuta yeye ili nipate suluhu la mimi na wewe mke wangu. Kweli umekuta picha ndani ya chumba chetu, lakini usinifanyie hivyo bana. Maamuzi ambayo nataka kuyachukua sio mazuri.
Umemaliza eh? Ninachokihitaji kwako wewe ni talaka tu na sio kitu kingine. Nadhani utakuwa umenielewa.
Basi sikia, hebu kaa basi tufanye yamepita hayo. Mke wangu nisamee, mimi mwanadamu bwana, naomba unisamee, sina mahusiano na mimi na Stella.
Sikia. Ninachokitaka kwako wewe, ninachokihitaji kwako wewe ni talaka yangu na sio kitu kingine. Hapo utakuwa umenielewa. Si unamthamini Stella? Si unampenda Stella? Ndio mwanamke wa maisha yako, ndio kila kitu kwako na ndio anayekuhudumia, si ndio? Kuanzia wewe pamoja na familia yako, si ndio? Nilivyojitoa kwako wewe hujaona. Hakuna thamani yoyote kuanzia kwa bibi yako, babu yako mpaka wewe mwenyewe Medi. Inatosha. Nahitaji talaka yangu tu na sio kitu kingine. Utakuwa umenielewa, si ndio? Umenielewa? Sasa niache kuomba. Kuanzia hapa sihitaji nikuone nyumbani kwangu. Inatosha. Sitaki! Basi.
Kaka samani. Kaka.
Kaka samahani,
Bila samani.
habari yako?
Namshukuru Mungu ni nzuri.
Najua unifahamu, ila naomba nafasi kuzungumza na wewe ili nikupe ukweli unaomhusu Stella.
Kwani wewe ni nani?
Mimi naitwa Muna Mapunda, namfahamu vizuri Stella, kuanzia yeye mpaka familia yake. Kama utanipa nafasi, nitakupa ukweli wote unaomhusu Stella.
Sawa.
Kama nilivyokwambia, nitawasiliana na mkeo, ila cha muhimu wewe uende polisi ukaripoti, alafu tutakutana baadaye.
Ila nakushukuru sana Damuna kwa msaada wako. Kiukweli sikutegemea kabisa kama kuna mambo unayajua ambayo yanamhusu Stella. Mimi niseme asante sana.
Sawa.
Basi sawa, tutakutana hiyo baadaye.
Mimi naujua ukweli wote kuhusu Stella, na alichokiongea Stella kuhusu mumeo si cha kweli, na hili jina ambalo linaitwa Stella mimi nalijua vizuri. Twende kwa huyo mnayesema anaitwa Stella, Na isitoshe nimemwambia mumeo aelekee polisi ili kujua ukweli wote kuhusu Stella. Kwa naomba tuongozane. Sawa.
Afande Sinai. Hapa ndo anapoishi Stella.
Kuna nini?
Stella, naitwa Afande Sinani. Uko chini ya ulinzi kuanzia sasa
Kwa kosa gani?
kwa kosa la kuhatarisha ndoa ya watu. Nadhani Medi unamfahamu.
Subiri kidogo afande, nikwambie kitu. Kiukweli mimi Medi sio mpenzi wangu. Nitawaeleza ukweli wote. Nitawaambia kila kitu. Medi alikuwa anamtafuta ni dada yangu na sio mimi. Najua jinsi unavyojisikia, lakini inabidi mwenyewe unaiona hali yetu ya kimaisha bado haijasimama vizuri kama vile tunavyotaka. Inabidi nitoke nikafanye maisha mengine. Mimi naenda kutafuta, na wewe nakuamini. Najua sijaacha mtu mvivu hapa wala mzembe. Najua utapambana kuliendeleza hili gurudumu. Mimi sitaki uwe hivyo wala sitaki ulie. Nakuamini. Nimekusikia dadangu, nimekusikia vizuri, lakini dada, mimi nimekuzoea. Dada ndo furaha yangu. Tukipata tunakula wote, tukikosa tunakuwa tuko pamoja. Nimeshakuzoea mimi, nawezaje kuishi bila wewe dadangu? Sawa, najua unaenda kutafuta, ndiyo, sikatai. Nashindwa kuzuia hisia zangu. Usilie bwana, tutaonana tu, wewe niamini mimi. Usiwe hivyo bwana, nakuomba. Sawa, kwa kuwa umeshaamua, mimi napingaje sasa? Sawa. Aya, futa machozi. Yule sio mimi, nilikosea sana. Nilitoa ushahidi wa uongo, nilitoa ushahidi mbele ya mke wa Medi wa uongo, lakini sikuwa mimi. Ni mapenzi tu ndio yalinisukuma. Nilimpenda mimi, nilivutiwa naye tu, nikajikuta tunatoa ushahidi wa uongo, lakini ukweli ni kwamba ninayemtafuta ni dada yangu. Halo? Halo shangazi, mbona unalia?
Dada yako wakati ametoka kwenye mizunguko yake amepatwa na ajali mbaya sana.
Amefanya nini?
Hivi tunavyoongea tupo hospitali na hadi sasa hatupo naye tena.
Dada.
Stella ameshafariki. Unapaswa ujiandae uje msibani.
Nilipata taarifa zake.
Shafariki. Amekufa. Naomba.
Yote ni maelezo, utaenda kuyatoa huko huko kituoni. Afande Husna, mshike huyo.
Twende tena kuja kituo cha polisi.
Ajmina, nadhani ukweli wote umeshaujua. Kilichobaki malizana na mumeo